Naam, karibu tena kwa Afrika Mashariki. Naam, kwenye Maisha Afrika, je, kicheko kinaweza kupalilia amani na mshikamano katika taifa lolote lile? Wacheshi wa Sudan Kusini wameanza mpango wa kuwafanya raia wawe wakicheka mara kwa mara ili angalau waweze kupalilia mshikamano katika taifa hilo. Wenyewe wanasema kwamba taifa linakabili tatizo la mivutano ya uongozi hivi kwamba kuna kununa kwingi kupita kiasi. Je, hali hiyo itafaulu? Elvis Kosgei anaarifu.
Wameketi na kusimama tuli kwa hisani ya damu yao changa. Mara moja moja utawaona wakifuta machozi, pengine ni kutokana na kauli za wafawidhi hawa waliojaliwa vipaji vya kuwachekesha watu. Mamia walibanana hapa ili kupata fursa ya kuvunjwa mbavu kwenye sherehe iliyoandaliwa katika jiji la Sudan Kusini, Juba. Hafla hii almaarufu Let's Laugh imewaleta pamoja watu wenye damu changa pamoja na wazee waliokula chumvi nyingi, nia ikiwa kuleta amani na kutuliza joto la makali ya vita ambayo yamekuwa yakilizonga taifa hili kwa muda mrefu. Ikawa sherehe ya kukatana shoka, masikio yakafunguliwa na macho yakaazimwa. Mara moja moja ungewaona wanasarakasi pamoja na wanamuziki wakikata densi za kileo zilizochanganywa na mtindo wa chelewa na ule wa mlegezo, densi ambazo zilionekana kuwasisimua wengi kwa namna zilivyochezwa. Hata hivyo, ujumbe ukafika.
Peace building, it is very important.
Ni siku ya amani duniani na ina maana sana hasa katika kubadilishana itikadi kupitia uchekeshaji unaounganisha watu.
The laughter can connect people.
Zaidi ya watu 50,000 wameuawa huku watu milioni 2 wakiachwa bila makao kwenye vita vilivyoendelea nchini humo kwa zaidi ya miaka 2 baada ya mzozano baina ya Rais Salva Kiir na aliyekuwa naibu wake Riek Machar. Mzozo huo ulichochea jamii za Nuer na Dinka kushikiana mtutu wa bunduki na kusababisha maafa mengi. Pengine ni jambo lilowasukuma jamaa hawa kuchekesha umati huu kama njia mojawapo ya kufuta kumbukumbu ambayo iliitiwa kwenye daftari ya shari.
It will make me to forget what
Itanifanya nisahau kilichofanyika kwa kuwasahau wazazi wetu waliofariki. Binafsi yangu mimi nimefurahia.
Suffering in Malakal today.
The kind of, it bring unity.
Ni njia mbadala ya kuleta amani ambayo imezinduliwa hivi leo. Nimefurahi kushiriki katika hafla hii.
So I'm happy to, in fact, to come and witness.
Hata hivyo, shughuli hii ya kurejesha amani na kuwaunganisha watu imedaiwa kuwa itaendelea kwa muda kama njia mojawapo ya kutafuta suluhu ya kudumu. Elvis Kosgei, KTN News, Afrika Mashariki.
Ni Elvis Kosgei hapo kwenye makala maalum Maisha Afrika. Katika kitengo cha michezo leo tutafanya mambo tofauti. Tunakuletea taarifa moja ya kijana mmoja wa Afrika Kusini ambaye anapenda densi hivi kwamba ameamua kutosoma na badala yake awe akipiga densi katika maisha yake yote. Na sasa kijana huyo ambaye anatoka katika mtaa duni usio na utajiri angependa kuwa na nafasi ya kucheza densi mbele ya Malkia wa Uingereza. Hebu tumsikize.
My dream is one day to dance in the School of London in front of the Queen. But they say the Queen is old, she's going to die. Now then I want to dance for her son, Prince William.
And that is always what I dream for. That is my goal in life.
When he come in, he say, "Oh, Mama, I'm going to." I say, "Ah, man, you're talking nonsense." And he show, I was so excited. He say, "Mama, my traveling is beginning to start now because I always wanted to dance all over the world, all over that. My dreams is coming true." He was very excited, really.
Naam, kwa mambo hayo mapya kutoka Afrika Kusini tunatamatisha Afrika Mashariki Jumapili hii ya Machi 27. Ili kuwasiliana nasi tumia ukurasa wetu wa Facebook Afrika Mashariki. Anwani yetu ya Twitter ni @amashariki. Hebu sasa tuwapishe wana KTN leo kwa taarifa ya habari za siku kutoka meza ya Afrika Mashariki. Hadi Jumapili ijayo, mimi ni Wellington Nyongesa. Alamsiki.